Serikali imeidhinisha takriban bilioni 4 kama hatua ya dharura kutoka hazina ya kitaifa kwa ajili ya ujenzi wa madaraja na barabara zilizoharibiwa na mafuriko pamoja na kusaidia huduma ya vijana wa kitaifa NYS kuwezesha kusaidia watu wanaohitaji msaada na kufungua mitaro iliyojaa kutokana na mafuriko. Sylvia Nyango na taarifa kamili.
Angalau watu 80 wamepoteza maisha yao, nyumba zimefunikwa na maji yenye matope kufikia kiwango cha magoti. Watu zaidi ya 131,450 wamepoteza makazi yao nchini, huku barabara zikigeuka kuwa mito mikubwa na kuvuruga shughuli za usafiri na uchukuzi barabarani kutokana na mafuriko yanayoshuhudiwa. Naibu Rais Rigathi Gachagua akitoa misaada kwa familia zilizoathirika Mathare, alibainisha kuwa serikali imetoa takriban shilingi bilioni 4 kutoka hazina ya kitaifa kama hatua ya dharura kwa ajili ya ujenzi wa madaraja na barabara zilizoharibiwa na mafuriko.
Tumetoa pesa kwa watu ya NYS kusaidia, tumetoa kwa watu ya Interior kusaidia, tumepanga 1 billion shillings ya kununua chakula zaidi ya watu ya ASAL. Tutaendelea kusaidiana na watu ya public health ndio waweze kununua madawa ya kuzuia magonjwa kama ile ya cholera na ile ya malaria, na tutaendelea kusaidiana.
Gachagua alisisitiza kwamba serikali imeagiza mamlaka ya barabara za mijini Kenya KURA kujenga upya madaraja 26 yaliyoharibiwa na mafuriko jijini Nairobi ili kuwezesha kufunguliwa kwa shule wiki ijayo.
Tumetoa pesa kwa watu ya NYS kusaidia, tumetoa kwa watu ya Interior kusaidia, tumepanga 1 billion shillings ya kununua chakula zaidi ya watu ya ASAL. Tutaendelea kusaidiana na watu ya public health ndio waweze kununua madawa ya kuzuia magonjwa kama ile ya cholera na ile ya malaria, na tutaendelea kusaidiana. Mnajua lazima tufungue mashule yetu ndio watoto wetu waweze kusoma. Kwa hivyo tumekubaliana wale wote ambaye wako kwa mashule tutakuwa tukiwauliza kwa heshima, tutawasaidia, tuta relocate hawa pahali kwingine ndio shule zetu ziweze kufunguliwa.
Mamlaka ya kitaifa ya barabara kuu nchini KeNHA iliripoti barabara zilizoathiriwa ikiwa ni pamoja na sehemu ya barabara kati ya Garissa na Madogo, sehemu ya barabara ya Mugeka Murang'a kutoka katika makutano ya Gathaji hadi Posta mjini Murang'a, sehemu ya barabara ya Lodwar Lokichar inayoelekea katika daraja kati ya Karoge na Kasuroi, barabara ya Athi River Machakos karibu na makazi ya Green Park, barabara ya Athi River na Manga katika daraja la Kitengela, sehemu ya barabara ya Mombasa katika makutano ya Athi River na Sabaki, barabara ya Oltepesi Magadi na sehemu za barabara kuu ya Thika. Hata hivyo, shirika la Msalaba Mwekundu limekuwa likishiriki kikamilifu katika kuhamisha watu kutoka maeneo yaliyoathirika. Hivi karibuni ikihusika katika kuhamisha watu 24 kutoka Saka, kaunti ya Tana River. Watu 21 waliokolewa huko Chokaa Njiru, kaunti ya Nairobi, na watu sita kuokolewa baada ya gari aina ya pickup lililokuwa likibeba watu kusombwa na maji makali kule Benedicta, Utawala, Nairobi. Hata hivyo, idara ya hali ya anga Kenya imetoa onyo la kuendelea kunyesha kwa mvua kubwa katika sehemu tofauti nchini kwa kipindi cha wiki moja ijayo. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.